Ujumbe kwa watumishi wa umma kutoka kwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Dr. Mary Mwanjelwa.
Ni marufuku kabisa mwajiri kumhamisha mtumishi bila kupeleka replacement. Lakini na mwajiri huyu ambaye anaomba uhamisho, kuna halmashauri moja nimeenda, mama mmoja amelia mpaka machozi, anaomba uhamisho, mwajiri anamkatalia. Wewe mwajiri, yule mtumishi ameandika ni kupitia kwa ile barua, hajaiaddress kwako, ameiaddress kwa katibu mkuu utumishi. Sasa wewe unaifungiaje? Unaigomeaje? Wewe sio mwamuzi wa mwisho. Barua imeandikwa kupitia kwa, haijaandikwa kwa mkurugenzi mkuu au kwa mkurugenzi, hapana. Ole wake mwajiri yeyote atakaye bania barua ya mtumishi ambaye ile barua ameiandika kwa katibu mkuu utumishi, kumkubalia au kumkatalia yule mtumishi, hiyo sio kazi yako. Na ndio maana tunasema watumishi wote wanapoandika barua nje ya taasisi ni lazima zile barua zipitie kwa mwajiri kwa ajili ya check and balance tu, na ni sehemu ya utawala bora mwajiri kujua kinachoendelea kwa watumishi wake nje ya taasisi, lakini sio kwamba ndio unakuwa na maamuzi ya kukubali au kukataa. Sio wewe uliandikiwa barua. Na nyinyi watumishi, kama mwajiri anakukatalia barua ambayo wewe umeileta utumishi, andika moja kwa moja utumishi, toa maelezo kwamba mwajiri amekukatalia kuipitisha. Tutadili na huyo mwajiri aliyekukatalia perpendicularly. Katika kazi zetu za utumishi wa umma tufuate na tuzingatie sheria, kanuni na taratibu. Kama una comment yoyote, comment pale palipoandikwa KK, ndio unapotakiwa wewe kupa comment. Palipoandikwa KK kwamba sawa, lakini ninaomba basi nipate mbadala kabla hamjamhamisha, vitu kama hivyo. Comment yako pale unayodhani wewe itatusaidia, i-comment pale, lakini sio kuikatalia wala sio kuifungia kwenye nini, hapana, hairuhusiwi, ni kosa.
Watumishi wa umma tuzingatie.